Yes, kama kawa kama kawaida tunaendelea kusonga mbele kutazama series yetu bomba kabisa, series ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, na hii hapa ni episode ya 21, episode ya 21 season 2. Tunakwenda kutazama kile ambacho kimejiri katika episode hii. Ni kusihi tu kama bado hujaungana nasi, ni rahisi sana, nenda sehemu iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa punde tunapo-upload episode mpya ya series yetu ya Siri ya Huba na tunapo-upload series zingine mpya kali kila siku. Hii hapa ni episode ya 21, tukatazame katika Siri ya Huba season 2. Kipi kimejiri katika episode hii hapa? Twende sawa moja kwa moja. Tunaanza katika episode hii tukirudi nyuma kidogo katika episode ya 20 ambako mwishoni kabisa tuliona mwamba kabisa huyu hapa, huyu RK akiwa amesanuka bwana, na kisha akawa amewaibukia mwanadada Aisha akiwa na mpenzi wake Benson katika moja ya loji ambazo walikwenda kuzitumia kwa ajili ya wawili hao kuendeleza mambo yao ya kimahusiano. Sasa unakumbuka vizuri na RK kipindi ambacho anajiandaa aliweza kupigiwa simu na yule mbea, ambapo alimwambia kwamba hivi unafahamu kwamba mpenzi wako Aisha saa hizi wameelekea loji na Benson? Kama hauko naye basi ujue ni hivyo. Sasa RK akastuka kidogo, kisha kumwambia unaweza ukanipa location ya wawili hao walikoenda ili niweze kuwaibukia? Akamwambia sio location tu, mimi mwenyewe niko eneo la tukio, kwa hiyo fanya chap uweze kuwaibukia. Lakini ndio tukaona mwishoni kabisa RK kweli amewaibukia. Lakini kuna kitu nataka nikusanue. Wakati RK kabla hajaingia, Benson aliweza kumuuliza Aisha wakati ameingia, akamuuliza umefunga mlango vizuri? Na Aisha alikubali na kusema kwamba yes, nimefunga vizuri tu. Kisha Benson akawa anafurahi na kumwambia kwamba sasa apunguze mavazi ili waweze kuendelea na jambo lao. Sasa hapa nataka nikusanue kitu kimoja, ni kwamba Aisha tayari ameshapangana na RK kwa sababu baada ya video yake fupi kuiona RK kwamba Aisha alikuwa na Benson na kujitetea na RK kumkubalia, walipanga plani ya kwamba ili tuweze kumuondoa kabisa Benson katika mahusiano yetu, ni lazima tumshike, tumweke sawa, ili tumwambie kwamba kuanzia sasa asitusumbue. Kwa hiyo kutokana na mpango madhubuti, ndio maana tunaona mwishoni kabisa katika episode ya 20, ukiangalia kwa makini utaona wakati RK anaingia, Benson ndiye alikuwa na wasiwasi baada ya kumuona RK, lakini ukimwangalia upande wa Aisha tunamwona kama hajastuka kabisa. Ni kutokana na nini? Ni kutokana tayari wawili hao walikuwa umeshapanga plani kwamba akikuita kubali kwenda, lakini mwisho wa siku mimi nitakuja. Kwa hiyo simu ambayo alikuwa RK amepigiwa na yule mbea ni kama tu ya msisitizo tu, lakini alikuwa tayari anafahamu kila kitu ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo, na tayari walisha plani ni muda gani aweze kufika ili aweze kumfumania Benson ili waweze kumpa ukweli na kuweza kumwachanisha rasmi na Aisha ili asiendelee kusumbua. Sasa tunamwona RK ametinga huyo hapo, Aisha yuko nomo, lakini Benson amestuka kumwona RK na anashangaa ni nani aliyemwambia kwamba wawili hawa watakuwa hapo, ama Aisha amenichoma. Ni mawazo ambayo Benson alikuwa nayo, lakini RK pia anaonekana kutofadhaika baada ya kumfuma Benson akiwa na Aisha, na hii inaonyesha ni wazi kuwa tayari RK amepanga mchongo mzima wa kuweza kumkamata Benson, and that's why hakuwa na mashaka kabisa wala hakuwa na papara baada ya kumwona mpenzi wake Aisha akiwa na Benson tena ndani kabisa kitandani, wakiwa wanajiandaa kufanya mambo yao ambayo walipanga. Lakini nikukumbushe pia kwa upande wa RK, tayari RK ameingia katika mfumo bwana, kwa sababu mwanadada ambaye alikuwa akitoka naye kimahusiano tayari inaonekana ameshautoa ujauzito na sasa hana tena ujauzito, lakini RK bado anaamini kwamba mwanadada yule mrembo bado ana ujauzito wake. Kwa hiyo wakati shemeji yake akimpigia simu huwa anaenda kwa haraka sana. Sasa tuliona shemeji yake alimpigia tena simu na kumweleza kwamba bwana dada kiukweli ana maumivu ya tumbo linamsumbua. RK akaona sio kweli bwana, si unajua tena anahisi kwamba mwanawe pengine atakuwa hayuko vyema tumboni. Kwa hiyo akaamua aende chap chap kuweza kumwahi kuangalia ni nini kinachomsumbua. Tunamuona amefika na kisha anaelekea moja kwa moja chumbani kwa mpenzi wake wa zamani, na kufika pale tunamuona mwanadada alikuwa amelala bwana, lakini RK ndio hivyo tena anamstua kwa haraka ili aweze kumuuliza hali. Ananyanyuka anamwambia, hey, wewe uko hapa? Niambia, alipigia mdogo wako simu na kunieleza kwamba unasumbuliwa na tumbo sana, kwa hiyo nikaamua nije haraka ili niweze kuona ni tatizo gani linalokusumbua na kama kuna issue ambayo sio mzuri sana kiafya, basi inabidi tuende pamoja, tuende hospitalini ili tuweze tukaangalie nini kinachokusumbua. Lakini mwanadada anamwambia usijali, na tumbo lilikuwa linanisumbua, lakini kwa sasa kidogo afadhali. Si unajua sijakula muda mrefu na pesa sina ya kununua chakula. RK baada ya kuambia hivyo anaona sio kweli bwana, inakuwaje mama mtoto wake aweze kushinda na njaa ili hali tumboni ana kiumbe? Kwa hiyo anaingia mfukoni na kumwachia kiasi cha pesa ambacho alimwambia inabidi umpe pesa hiyo mdogo wako ili akakununulie viazi uweze kupata kula ili usishinde na njaa. Hakikisha unakula chakula chenye kutia afya bwana. Alafu usipende sana hayo maviazi viazi kwa sababu yanakuwa na mafuta mengi, kwa hiyo inawezekana kukuletea athari siku za baadaye. Angalia chakula ambacho kinaweza kukupa afya njema, kinaweza kukufanya ujisikie burudani kabisa, ndicho chakula ambacho unahitajika kula. Sawa? Naambia sawa, usijali. Lakini kwa sasa ndio hivyo, kama nilivyokueleza kwamba sina hisia na chakula chochote zaidi ya viazi. Kwa hiyo nikipata viazi nafikiri ndiyo inakuwa inanipa hamu ya kula, japokuwa wananiambia havitii afya, lakini ndio hivyo tena, nitafanyaje? Kwa sababu mimi kwa sasa hamu yangu ipo kwenye viazi. Ananiambia sawa basi, acha mimi niwahi, nafikiri nitakupigia simu baadaye ili nijue kitu gani ambacho kinaendelea zaidi. Anamwambia sawa. Wakati RK anataka kuondoka, tunamuona mwanadada akimshika mkono na kumvuta, kisha RK anageuka na kumwangalia, nini tena? Mwanadada anamwambia, mimi na mwanao tunakupenda sana. RK anafurahi kidogo baada ya kuambiwa kauli hiyo ambayo inampa matumaini ya kwamba kwa sasa amerejesha hisia na yeye mwanadada huyo. Na RK anamwambia nawapenda pia na nawategemea. Kisha RK anaaga na kuondoka zake. Lakini tunaona RK baada ya kuondoka, mwanadada ameamua kucheka na kutabasamu kiasi kwamba inaonyesha ni wazi bado anamwongopea RK na tayari ule ujauzito ameshautoa, na sasa anamfanya RK ni kama chumio tu la kuweza kupata mahitaji anayoyahitaji, kwa sababu tumeona kwa upande wa Benli ndio hivi tena amekataa kabisa mambo ya ujauzito, japo ujauzito huu ulikuwa kweli ni wa RK, lakini alitegemea pengine akamwambia Benli atafurahia na ataweza kuhudumia, lakini Benli ndio hivyo ameikacha kabisa ujauzito huu na hataki hata kusikia. Sasa ameamua kumdanganya RK licha ya kutoa ujauzito huo kwa kuamini kwamba pengine RK hatoweza kuhudumia ujauzito ule. Tayari Benson yuko mbele ya RK. Benson amchanganyikiwa kweli kweli kwa sababu anafahamu RK ni mtu wa hasira, sometimes akiamua kufanya lake hakuna wa kumzuia. Sasa ndo hivyo amemkuta na Aisha ambaye ni mpenzi wake. Benson anajiuliza ni nini RK anakwenda kukifanya dhidi yake, kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuwa akimhudumia na anaishi naye nyumbani kwake, na Benson kwa sasa ni mwizi tu kama wezi wengine, kwa sababu alikuwa na mahusiano naye kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hayuko naye tena kimahusiano na badala yake anamiliki RK. Sasa kitendo cha yeye kuweza kufumwa naye akiwa loji tena kitandani ni kitendo ambacho pengine kinaweza kuhatarisha maisha yake, kwa sababu RK inaweza kuwa na hasira ya kufanya lolote. Lakini RK baada ya kuingia tunamuona akipiga makofi.
Na kisha kumwambia Benson, safi sana, safi sana kidume cha mbegu. Naona baada ya kunifukuza katika makampuni yenu mmeona haitoshi na sasa mmeamua kuingilia familia yangu, sio? Benson anamwambia RK, brother, mimi sijaingilia familia yako, bali wewe ndio uliingilia familia yangu, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa na ujauzito wangu na ndio maana niliamua kumtafuta kwa udi na uvumba, lakini mwisho wa siku nikaja kuambiwa unaishi naye wewe. Sasa hapo unahisi ni nani aliyoingilia familia mwenzie? Anamwambia sawa, naelewa, lakini ukumbuke kwamba mwanamke huyu ulimtelekeza wewe, na isitoshe huo ujauzito unaosema alikuwa nao, mbona kwa sasa tuuone tena? Kwa maana tayari kama ulikuwa unamfuatilia kwa sababu ujauzito wako, tayari hana tena ujauzito wako. Ni kwa nini unaendelea kumsumbua? Ni kwa nini unaendelea kuingilia familia yangu? Nafikiri haunijui vizuri wewe. Muulize Benli ndugu yako, ananifahamu mimi ni nani. I say brother, nimeamua kutafuta kwa muda mrefu sana na leo hii umeingia ndani ya 18. Sitaki tena umfuatilie huyo. Naelewa kila kitu, naelewa nia yako ni nini. Unahitaji kuvuruga amani ya mahusiano yetu mimi na Aisha, lakini tu nikwambie haya yote unayoyaona hapa ni kwamba nilihitaji niweze kukutana naye ili nikueleze kwamba nafahamu kila kitu na ukome kuendelea kufuatilia huyu Aisha. Endapo nitakuona ukimsumbua tena kwa namna yoyote, basi utaujua upande wangu wa pili. Mimi sio mtu wa kuchezea, sicheki na kima kama wewe. Kwa hiyo jihadhari, Aisha hahitaji tena kuendelea kuwa na wewe, na kwa sasa yupo kwangu. Kwa hiyo epuka kujiingiza katika matatizo ambayo yatakuja kukugharimu siku za baadaye. Benson anashangaa, kumbe kitendo cha yeye kufika pale RK alikuwa anafahamu kila kitu tayari. Ndio hivyo tena, RK anamchukua Aisha na kisha wanasepa na kumwacha Benson akiwa anajiuliza na kushindwa kufahamu nini cha kufanya. Unahisi Benson atachukua hatua gani ili kuweza kuendelea kubaki na Aisha? Kwa sababu tunaona Benson tayari amekiri kumhitaji na kukiri kwamba katika wasichana wote waliopita nao basi Aisha ni msichana pekee ambaye amemwelewa. Unahisi nini anakwenda kukifanya Benson ili kama kulipiza kisasi ama kuweza kumchukua Aisha? Tukutane katika episodi ya 22 ya series yetu bomba kabisa ya Siri ya Huba katika season 2, kwa maana ya msimu wa pili wa series hii. Nikusihi tu kwamba hujiunga nasi, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Kumbuka kushare, lakini pia kudrop comment kwenye comment section. Usisahau kulike ili kwa moyo wa kile tunachokifanya. Asante, endelea kuenjoy nasi hadi wakati mwingine. Kwa sasa na kuachana hii, enjoy.